E bwana, ni muda wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii pendwa, habari za michezo na burudani. Nikuombe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari zetu zote ambazo tunazidondosha humu ndani kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii na usipitwe na habari zetu. Basi gusa neno subscribe, utakuwa umejisajili na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, hususani masuala ya kiusajili. Kumbuka tunakwenda katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo mambo ni mengi, habari zote za kiusajili, nani katoka, nani kaingia na nani kaachwa, basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo na kuomba gusa neno subscribe ili usipitwe na chochote. E bwana, baada ya matokeo mabaya ya Dar es Salaam Yanga African katika mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani ambapo walipoteza kwa mabao 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kuibua taharuki kubwa kwa mashabiki na wadau na wapenzi na wajumbe pia wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African juu ya mwenendo wa klabu hiyo kutokuridhisha baada ya kuachana na kocha Miguel Gamondi, na sasa yupo Sead Ramovic, kocha wa Kijerumani huyu ambaye ameanza mtihani wake wa kwanza katika hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani na kupoteza kwa mabao 2-0. Jambo hilo limeweza kuibua baadhi ya wajumbe wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Yanga African wana nia ya kuwasilisha wazo kwenye kamati ya klabu hiyo kuacha uwanja wa Taifa yaani Benjamin Mkapa na kuelekea katika uwanja wa New Amani Complex Stadium visiwani Zanzibar. Bana, hii ni baadhi ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman katika kombe la klabu bingwa barani Afrika baada ya kupokea kichapo cha mabao mawili bana, baadhi ya wajumbe katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African wanataka kutuma ama kuwasilisha maombi yao katika kamati ya klabu hiyo kuacha ama kuhama tena uwanja wa Benjamin Mkapa katika michezo yao ya klabu bingwa na kuelekea kule New Amani Complex Zanzibar kwa ajili ya kucheza michuano hiyo ya kimataifa. Kumbuka Yanga pia waliuhama uwanja wa Azam Complex baada ya vichapo viwili mfululizo, na sasa wanataka uhame pia uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam baada ya kupokea pia kichapo kutoka kwa Al Hilal Omdurman katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua makundi baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-0 katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sababu ambazo wanaona wao zina nguvu ni pamoja na uchache wa mashabiki wa klabu hiyo ambao wanajitokeza katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Sababu ya pili, wanaamini uwanja mmoja unavyotumika na timu mbili kunakuwa na hujuma tofauti tofauti. Bado kikao hakijafanyika. Nitakujuza kadri nitakavyokuwa na penyezewa taarifa hiyo kutoka pale katika viunga vya Dar es Salaam Yanga Africa. Ni kwamba baadhi ya wajumbe bana wamepeleka mswada katika klabu hiyo kutaka kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa katika michuano ya kimataifa na kuhamia kule New Amani Complex Zanzibar, kutumia uwanja huo kama uwanja wao katika michezo ya kimataifa, huku sababu ikipelekea uchache wa mashabiki ambao wanajitokeza katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa, na sababu nyingine wanaamini uwanja mmoja unavyotumika na timu mbili kuna kuwa na hujuma tofauti tofauti. Basi wajumbe hao bwana.
Wanasema kuna hujuma ambayo wanafanyiwa katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa, na hivyo sasa wanataka wauhame waelekee kule New Amani Complex Zanzibar Stadium kwa ajili ya michuano yao ya kimataifa. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya Dar es Salaam Yanga Africa, ni kwamba wajumbe wamepeleka mswada kutaka kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa katika michuano kimataifa na wao wahamie kule visiwani Zanzibar kwa ajili bana ya kutumia uwanja huo, huku uwanja wa Mkapa wakisema bwana kuna hujuma hapo bwana uwanja huo wakiutumia wao na Simba kwa ajili ya michuano kimataifa bwana, wanasema kwao huenda wanahujumiwa, hivyo wanataka wauhame uwanja huo wa Benjamin Mkapa na kuhamia kule New Amani Zanzibar Complex kutumia katika michezo ya kimataifa ya klabu bingwa baada ya kupokea kichapo cha mabao 2-0 walichokipata kutoka kwa Al Hilal Omdurman ya kutoka kule Sudani. Hivyo wanachama na washabiki na wajumbe wa klabu hiyo wamepeleka ombi katika kamati ya utendaji ya klabu ya Dar es Salaam Yanga African juu ya kuhama uwanja huo wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Ukisha subscribe kila habari ambayo ilionyesha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi yani.